Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, sakata la beki wakati wa klabu ya soka ya Simba Yusuf Mlipili linaendelea kuchukua sura mpya ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutokana na jinsi ambavyo ameonekana kuwa treated ndani ya kikosi. Ukitizama, Yusuf hajaweza kupata nafasi ya kucheza chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck, na kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na jinsi ambavyo Vandenbroeck anaweza kumchukulia mchezaji huyu ambaye anaonekana kuwa na kipaji kikubwa, lakini akisotea bench kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ukitizama kwenye safu ya ulinzi ambayo inaundwa na mabeki wazawa kama Erasto Edward Nyoni, Tyron Santos pamoja na Kennedy Wilson Juma pamoja na Yusuf Mlipili, wamekuwa mabeki wengine wakipata nafasi ya kucheza, na Yusuf Mlipili pekee ndo anayeonekana kukosa nafasi ya kuweza kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Na ukitizama hivi karibuni hata Sabu amekuwa akikosa nafasi hata ya kukaa bench. Kwa hiyo ikawa inazua maswali mengi sana kunako mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambao wanaamini Yusuf Mlipili ana uwezo wa kupata nafasi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Sasa swala ambalo tumeweza kuliibua ni makosa ya kinidhamu ambayo yanamkuta Yusuf Mlipili kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba, kitu ambacho kinamfanya anakutana na adhabu mbalimbali, na tetesi ambazo zinaweza kuzungumzwa hivi karibuni ni kwamba uongozi wa Dar es Salaam Young Africans wanafikiria kuweza kumsaini Yusuf Mlipili kutokea Simba Sports Club endapo matatizo haya yataweza kuendelea. Sasa suala hili limekuwa reported na baadhi ya members ambao wanapatikana ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwenda kwenye baadhi ya vyombo vya habari ambavyo wana access, na ukitizama shida kubwa ambayo ilionekana kwa Mlipili ni makosa ya kinidhamu, na story yake kidogo inaweza ikawa inafurahisha kwa namna moja ama nyingine, ama ikawa inasikitisha. Sasa huyu ambaye ameweza kutuhadisia, ambaye ni anapatikana kunako uongozi wa klabu ya soka ya Simba, akitoa sheria ama kutoa mwelekezo kwamba asitajwe jina lake, alikuwa akizungumza kwa njia ya simu na kusema kwamba, namnukuu, "Mlipili ana shida kubwa, si ndogo. Aliandika barua akampelekea Mo ofisini kwake ya kudai kwamba aongezwe mshahara kwa sababu sasa anacheza kunako kikosi cha kwanza. Mo akajibu barua yake na kumwambia anatakiwa aanze kwa watu wa chini kama ambao wapo kwenye kamati ndogo, na Mlipili alionekana kumtolea maneno machafu na alikuwa kaenda ananuka bangi, na baada ya hapo aliweza kutoka na akaweza kusachiwa akakutwa na bangi. Baada ya hapo alikusachiwa akakutwa na bangi. Walinzi wakaambiwa wamkague na wakamkuta na bangi, swala ambalo likafika kwa CEO wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa, na akaweza kumsimamisha ndani ya siku 7 na akamweleza kwamba akimaliza hizo siku 7 alizopewa arudi waongee ili waweze kumaliza matatizo hayo. Mlipili yeye akakaa miezi 3 ndio akarudi tena baada ya watu kumfuata. Kati yetu tuliomfuata, mimi mwenyewe nilikuwepo, tukamkuta yupo Ndondo Keko. Kwa hiyo anahudhuria mazoezini kama kawaida. Hata ile mechi na Mtibwa tulienda naye mpaka Morogoro. Tangu timu irudi Morogoro hajaonekana mazoezini. Kaja kama wiki 2 tu zimepita, watu tunamshauri sana aombe msamaha, anakuwa mgumu, na Senzo kamwambia anataka barua ya maelezo tu basi, lakini hajaandika barua mpaka leo. Hayo ndo maelezo ya kiongozi huyo ambaye aliweza kuzungumza na baadhi ya vyombo vya habari akitoa swala ambalo linamkumba beki wakati wa klabu ya soka ya Simba Yusuf Mlipili. Kama umefuatilia maelezo yake ambayo nimeweza kuyakot, ni kwamba amezungumzia suala la Mlipili kuweza kumfuata mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji na kuweza kumwandikia barua ya kumwomba amuongeze mshahara, lakini alionekana pia kumjibu vibaya Mo ambaye ndiye bosi wa Simba, na baada ya hapo inasemekana baada ya kukaguliwa alikuwa ametumia bangi, na baada ya hapo alikaguliwa na akakutwa na vipisi vya bangi baada ya kukaguliwa mfukoni kwake na walinzi ambao wanapatikana kunako ofisi za Mohamed Dewji. Kwa hiyo alipelekwa kwa CEO wa Simba Senzo Mazingisa ambaye ndiye alikuwa anatakiwa kulishughulikia suala lake, na unaweza kuona aliruka ile chain ya management tunaweza kusema, kwa sababu huwezi ukatoka kutokea chini. Kama wewe kama mchezaji una malalamiko yako yanatakiwa yapite kwa meneja wa timu, yanatakiwa yapite kwa kamati, kuna kamati mbalimbali, kuna viongozi mbalimbali, mpaka kufika kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Ina maana huku chini masuala yako yote yameshindwa kushughulikiwa ama yamepuuzwa kwa namna moja ama nyingine, ndio unaweza kufika kwa Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini yeye alitoka chini kabisa kwenye level ya wachezaji na kufika kwenye bodi ya wakurugenzi akimkuta mwenyekiti kabisa Mohamed Dewji, na akaweza kumweleza mambo yake hayo, na baada ya kuonekana kupewa ile protocol kwamba unatakiwa uanzie chini kwa meneja wa timu Patrick Rweyemamu awe na concern yako, uende kwa Senzo awe na concern yako, alafu uende kwa members wa board wawe na concern yako. Kama hawajakusaidia hao wote, basi ukifika kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi unaweza ukawa umefanya jambo sahihi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho alijaribu kuelezwa jinsi ambavyo utaratibu wa management unakuwa, lakini alionekana kutofurahishwa pengine na majibu ambayo alipewa na akaweza kumjibu vibaya mwenyekiti huyo wa bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo kitu ambacho kimesemwa ndo hicho, na kama ulivyoweza pia kufuatilia ni kwamba aliweza kupewa adhabu ya siku 7 kusimamishwa ndani ya kikosi cha Simba, na akaambiwa arudi aweze kuzungumza na CEO Senzo Mazingisa ambaye ndiye anashughulikia mambo ya kinidhamu akiwa kama afisa mtendaji mkuu ndani ya Simba, lakini yeye alikaa miezi 3 ndiyo akaweza kurudi na kuzungumza na Senzo. Unaweza kuona kitu gani ambacho kinaweza kuwa ni tatizo sana kwa Yusuf Mlipili. Umepewa siku 7 za mapumziko, unaweza unaenda unakaa miezi 3 ndo unarudi. Kweli hata kama ingekuwa ni timu ya Ndondo Cup unapewa unafungiwa siku 7 unarudi baada ya miezi 3, ile timu sidhani kama wangeendelea kukufuata, licha ya Simba ambayo inaonekana ni timu kubwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo baada ya hapo akarejea mazoezini na mazoezini wakampokea vizuri, na kama unakumbuka ile trip ya Simba kwenda Morogoro kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar, Mlipili alikuwepo kwenye kikosi, akaenda mpaka Morogoro akafanya mazoezi. Baada ya hapo akatakiwa aandike barua ya kuomba radhi pekee, akakataa kuandika barua, na mpaka hivi leo Mlipili hajaweza kuripoti mazoezini. Na hata ukitizama picha mbalimbali za kikosi cha klabu ya soka ya Simba wakipiga wakiwa mazoezini, hauwezi kumshuhudia Yusuf Mlipili. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo anaonekana kijana mdogo mwenye kipaji, lakini anavyoiharibu talent yake kutokana na mambo haya ya nje ya uwanja. Kwa hiyo kinachotakiwa kwake ni kuandika tu japo barua ya kuomba radhi na kujirekebisha kile ambacho ameweza kukifanya, kitu ambacho kinaonekana kwake ni kigumu na inaweza ikawa ni changamoto kubwa kwenye karia ya Yusuf Mlipili. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kawaida pengine kwenye timu zetu. Kama utakumbuka kuna sakata la Jonas Gerard Mkude pamoja na Clatous Chama ambao na wao walikutana na Senzo Mazingisa kwenye mambo ya kinidhamu kama haya, lakini walijua professionalism inawataka kufanya nini na wakaweza kuomba msamaha na mambo yakaisha. Na leo tunawashuhudia Mkude na Chama wakiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaibeba Simba kwenye michezo ambayo Simba Sports Club inakuwa inacheza ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo pengine Mlipili naye angepata nafasi hiyo ya kuweza kuandika japo barua ya kuomba msamaha pekee, angeweza kupata nafasi ya kusamehewa na tukamshuhudia akirejea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, kama jinsi ambavyo tunamshuhudia Kennedy Wilson Juma akipata nafasi ya kucheza, tunamshuhudia Tyrone Santos naye akipata nafasi ya kucheza. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo anaweza kujipotezea nafasi yake, lakini kama ulivyosikia taarifa zinasema kwamba GSM wanamfikiria Yusuf kama mmoja kati ya mabeki ambao watakuja kuchukua nafasi ya Kelvin Patrick Yondan ambaye anaonekana sasa hivi umri unakwenda, lakini ile work rate yake inapungua kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Kwa hiyo anahitaji beki ambaye ana umri mdogo, lakini atakuja kucheza nafasi ambayo amekuwa akicheza Kelvin Patrick Yondan kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Mlipili anatajwa pengine na ofa za kwenda Yanga na huenda akaweza kuchukua ofa hiyo ya kutimkia pale Yanga na kuweza kuitumikia timu hiyo kama ataendelea na masakata haya ndani ya kikosi cha Simba ambao wanaonekana kusimamia sana suala la nidhamu ambalo lilimuondoa kocha aliyepita Patrick Aussems kushindwa kusimamia masuala ya kinidhamu kama haya, wachezaji ambao wanashindwa kuweza kucomply na zile rules na regulation ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ndio habari ya Mlipili, nimeona nikusogezee. Kumekuwa na maswali mengi sana mitandaoni, kwa nini Mlipili haonekani, wakitaja list ya injuries, wachezaji ambao wana maumivu ama wana injury, Mlipili hayupo mazoezini, haonekani. Kwa hiyo hili ndo tatizo ambalo linamkumba Yusuf Mlipili, beki wakati huyu wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ningependa sasa kusikia mawazo yako muda na wakati kama huu kuhusiana na suala la Yusuf Mlipili. Unahisi Ni kitu gani ambacho anatakiwa kufanya beki huyu ambaye bado umri wake ni mdogo na anahitaji kulitumikia soka la hapa nchini Tanzania? Wewe ungekuwa ni mshauri wa Yusuf Mlipili muda na wakati kama huu anakutana na masuala haya ya kinidhamu ndani ya Simba, ungemwambia nini? Ungemshauri andike barua ya kuomba msamaha ndani ya uongozi, ama ungemshauri aachane na Simba aweze kutimkia Dar es Salaam Young Africans ambao wameonyesha nia ya kumtaka kwenye kikosi chao?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.